Unaitwa nani?
Sofia.
Sofia nani?
Masumbuko.
Umetokea mkoa gani?
Geita.
Geita. Mbona unataka kwenda Singida?
Singida kunaenda kufikia baadaye tenda zangu nikishapata nauli nyumbani, maana sina ya kujitosheleza.
Singida ni kwa nani?
Kwa rafiki yangu, kwao na rafiki yangu.
Mbona unaguna dada?
Mara endelea kumsikiliza.
Ehe. Kwa hiyo kwa Singida pale unaamini yule rafiki yako atakupa nauli?
Amna, nitakaa hapo huku natafuta tafuta nauli.
Na hapa ni Tabata, Dar es Salaam.
Ikishapatikana
Umetokea wapi asubuhi ya leo?
hapo hivi.
Ulikuwa mtaa huu? Kwa nini umeondoka kwa bosi? Maana naona mfuko ule pale ambao tayari ndio umeshafungasha unataka kurudi kwenu. Ehe. Kwa nini umeondoka na begi?
Ni kwa sababu tu nimeshindwa mwenyewe, nimeshindwa kunandii kwa sababu nimemkosea bosi wangu. Maana nataka nirudi.
Umemkosea nini
Ni kwa sababu nilitoka nyumbani sijaaga kwa mamangu mzazi.
kwa mama yako mzazi ambapo ndio Geita?
Ndo Geita.
Ehe. Kwa hiyo sasa hivi unarudi kwa mama.
Nikishapata nauli, japokuwa sijapata yote yote ya kunifikisha Geita.
Kwa hiyo hapo una shilingi ngapi wewe?
Hapa ndo kuna mtu nimeongea naye anisaidie tu hadi kwenda kutoa kwenye simu, japokuwa bado hajanirudishia.
Huyo mtu yuko hapa da ama yuko wapi?
Kwa hapa da.
Mnafahamiana?
Ndio.
Ni nani wako?
Ni nani yako?
Nilikutana naye.
Dada yule Dar es Salaam.
Kizungumkuti. Hii Dar es Salaam ndugu yangu unaweza ukatapeliwa, au sio?
Ukatumika kwanza.
Eh?
Sasa nitafanyaje?
Wakamuingiza kwenye biashara ya ukahaba, si ndio? Ni mwanamke ni mwanaume, lakini siku hizi haijalishi mwanaume mwanamke, wanakuingiza
Wote wanafanya biashara.
Sasa nitafanyaje sasa?
biashara
Kwa hiyo uko tayari kufanya hizo biashara ambazo utapelekwa kufanya?
Sasa kufanyaje?
ya kujiuza.
Kujiuza tena?
Ehe.
Hapana, mimi rudi zangu nyumbani
Kwa nini usiende kituo cha polisi ukaomba kusaidiwa?
kufanya kazi.
Kusafirishwa.
Ni sawa.
Au unaogopa kwenda polisi?
Naogopa kwa sababu ni mgeni huko. Kama nipata mwenyewe.
Usiogope polisi, usiogope. Si ndio wanakusaidia hata ukipata majanga njiani.
Sawa.
Ehe. Kwa hiyo pale Mbezi unategemea nani akupe nauli ya kwenda Singida?
Ni mganga tu ambaye nawasiliana naye kama akitumia nauli. Nipanga kwenda
Jaribu kumpigia hapo yupo.
Ehe, unasema?
nipanga nikifika hapo Mbezi, huyu anayenitumia nauli ambayo kunipeleka hapo Singida.
Huyo kaka una namba yake?
Ndio.
Hebu tumpigie tuone.
Atatujibu nini?
Ehe, tumsikie yeye huyu kaka atatujibu nini, yuko tayari ama naye msanii sanii tu.
Kama yuko tayari.
Sawa.
Na simu unayo uichunge, unampigia kwa simu yako, lete tumpigie kwa simu yetu. Na hapa sasa tunampigia huyu kaka ambaye inasemekana anataka kumsaidia huyu binti.
Atatusaidia.
Habari yako kaka? Halo?
Halo?
Habari yako?
Salama.
Nakutana na binti mmoja anaomba msaada, ndio kasema wewe umeahidi kumsaidia nauli. Alikuwa anafanya kazi sehemu kafukuzwa. Unamfahamu?
Jana gani?
Huyu hapa, hebu ongea naye. Ongea.
Halo? Unaongea na Sofia.
Nimeshakuelewa sasa imekuwaje? Wewe unasema unaondoka. Wewe unasema unaondoka, mbona sana watu magangu mimi tena nipigie. Wewe unasema unaondoka.
Be?
Sasa hizi bado asubuhi, walau muonekano utokee, Mbezi gari nyingi.
Mbezi gari nyingi.
Ah, sawa, ndio maana nikwambia mimi niko tangu gari.
Lakini mbona uonyeshe machungu kulialia kidogo hivi?
Unaona? Naonekana kama kaja mjini ana wiki, mbona ana ngozi nzuri?
Kulialia?
Watu kutoka vijijini.
Aje.
Alafu wewe ni mgogo eh?
Hamna msukuma.
Mbona una kindonya hapa cha wagogo?
Mi msukuma kabisa.
Wasukuma mbona hawana ndonya ya hapa?
Dawini mtu anatoka kijijini kwa siku moja au mbili, ngozi yenyewe tu unamuona.
Huyo amechanga.
Mi ni kijini kabisa.
Umeng'aa hivi.
Kasamwa.
Ndio tukatee, lakini bei ya utaona siku moja.
Kasamwa.
Huku.
Hapa kwani umekaa siku ngapi Dar es Salaam?
Leo na siku kama ya 6.
Bado mapema.